E bwana, siri sio siri tena, mara baada ya kuzungumzwa maneno mengi kuhusu Elie Mpanzu Kibisawala na James Akaminko. Leo nipo hapa kuja kukupa tetesi hizi mbili, James Akaminko na Elie Mpanzu Kibisawala. Katika soko ama katika tetesi za usajili, leo hii nipo hapa na wachezaji wawili wa kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Azam FC, kwa maana ya Simba Elie Mpanzu Kibisawala, lakini ndani ya kikosi cha Azam FC ni James Akaminko. Taarifa ipo hivi: mara baada ya tetesi kuwa nyingi, yes, Dar es Salaam Young Africans wanaendelea na kile ambacho wamekuwa kikifanya mara zote. Hiki tunaweza kusema ni kisasi ambacho wanakifanya. Ikumbukwe kisasi hiki watu wengi hawajakijua kisasi hiki kimetokana na nini. Sababu kubwa ni Bernard Morrison. Yes, kisa cha Bernard Morrison kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kwenda kwenye kikosi cha Simba. Sasa viongozi wa Young Africans mpaka sasa wanaendelea kufanya muendelezo ule ule wa kuchukua wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Simba. Hii nikiwa ni kama sehemu ya kisasi ya kupoza machungu ambayo waliyapata mbele ya Bernard Morrison. Na taarifa zipo kama ifuatavyo. Bwana, taarifa ambazo zimenifikia ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameonesha ama wana nia ya dhati kabisa ya kutaka kumsajili kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Simba pamoja na timu ya taifa ya Kongo. Huyu si mwingine ni Elie Mpanzu Kibisawala. Na kabla ya hapo maneno yalikuwa mengi, kuna watu ambao wanasema ya kwamba Elie Mpanzu anatembea na mkataba wa Dar es Salaam Young Africans, wengine wakisema alishasaini mkataba na Young Africans. Kila mmoja amezungumza kwake, lakini nipo hapa ya kuthibitisha kwamba ukweli Dar es Salaam Young Africans wana mpango wa kumsajili Elie Mpanzu Kibisawala. Na mara zote ukijaribu kufuatilia hata namna ambavyo wamekuwa wakizungumza viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, inaonyesha dhahiri shahiri Elie Mpanzu Kibisawala, Dar es Salaam Young Africans wanamtaka kumsajili. Upande Pacome, upande Elie Mpanzu. Yes, dili hili litafanikiwa? Young Africans wanaonekana kumfuatilia kwa ukaribu sana na kuendelea kufuatilia namna ambavyo wanaweza wakamchomoa Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Simba. Na kuna baadhi ya watu kabisa wa karibu wa Elie Mpanzu wanazungumza kwamba Dar es Salaam Young Africans kweli wanataka kumsajili Elie Mpanzu, na tayari kama unavyojua Engineer Hersi Said kwenye swala la pesa hajawahi kuaga na mbambamba, na taarifa za ndani zinaeleza kwamba Elie Mpanzu amewekewa donge nono kama atakubali kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini tukiachana na ishu ya Elie Mpanzu kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ishu nyingine kubwa ambayo niko nayo hapa kuthibitisha ni ya kwamba kiungo wa shoka wa kikosi cha Azam FC si mwingine ni James Akaminko, miongoni mwa viungo bora kabisa katika ligi kuu soka Tanzania bara kwenye kikosi cha Azam FC. Dar es Salaam Young Africans pia wameonyesha nia ya kuhitaji saini ya James Akaminko. Ikumbukwe ya kwamba Akaminko amebakiza miezi 6 peke yake kusalia kwenye kikosi cha Azam FC. Ikumbukwe ya kwamba mwisho wa msimu huu Akaminko anamaliza mkataba wake kwenye kikosi cha Azam FC. Na ikumbukwe kwenye misimu ya nyuma ama siku zilizopita, Dar es Salaam Young Africans miongoni mwa wachezaji wawili ambao walituma ofa ndani ya kikosi cha Azam FC, moja ya ofa ilikuwa ni ya James Akaminko, nyingine ilikuwa ni ya Kipre Junior, lakini zote zilishindikana mara baada ya Azam FC ka fedha nyingi juu ya wachezaji hawa nyota wawili ambao kwa sasa Kipre Junior tayari ameshatoka kwenye kikosi cha Azam FC, lakini James Akaminko yeye bado yupo ndani ya kikosi cha Azam FC. Na ikumbukwe miongoni mwa kauli ambazo aliwahi kuzizungumza mwenyewe James Akaminko, miongoni mwa timu ambaye anatamani kucheza basi ni Dar es Salaam Young Africans. Sasa hii Ni assignment kwa uongozi wa Azam FC. Watakubali waendelee kusalia na James Akaminko mpaka mwishoni mwa msimu ama wamuuze kwenye dirisha dogo la usajili. Ikumbuke Dar es Salaam Young Africans wana mpango wa kuachana na kiungo wao Musa Bala Conte, na target yao kubwa ikiwa ni James Akaminko. Sasa jukumu ama limebakia kwa uongozi wa Azam FC, na tayari taarifa ambazo ziko nazo kikosi cha Young Africans, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, kwa kuwa James Akaminko tayari ameshasalia ama amebakiza miezi 6, hivyo wana ile room ya kuzungumza naye, na tayari mazungumzo ya chini chini kati ya Dar es Salaam Young Africans na James Akaminko yameshaanza, na sasa hivi Young Africans wana mpango wa kuwasilisha ofa yao kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo sasa Azam FC wenyewe watachagua kwamba wakubali ofa katikati mwa msimu, si ndio, ama mwishoni mwa msimu James Akaminko aondoke bure. Sasa hizi ni tetesi mbili ambazo zinahusu kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mpaka kufikia hapa nahitimisha tetesi za michezo. Langu jina ni Funga Meza Junior. Endelea kunifuatia kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama Funga Meza underscore JR.